Yaani watu wote ambao wanaendesha basikeli huko mabarabarani, hususan ya watu ambao wanapita hii barabara ya kwenda Upongoji Ndala, hii barabara ya lami
Okay. Hii ya nani kwenda Mwanza au?
hii kwenda Mwawaza. Unajua kuna hichi kidaraja ambacho kinafahamika kama Upongoji, tushawahi kuongelea hichi kama unakumbuka.
Yes, nakumbuka.
Hivi juzi tena imetokea ajali, na hii ajali imesababishwa na hawa watu ambao wanatembea kwa basikeli na watembea kwa miguu.
Kale kadaraja ni kadogo sana.
Kama unakumbuka niliwahi kukwambia kale kadaraja ni kadogo, lakini wametengenezewa daraja lao mbadala la pembeni ambalo lenyewe limeandikwa kabisa kwamba hapa watapita wanaoendesha baiskeli pamoja watembea kwa miguu.
Mm. Ni kadogo. Ndio. Mm. Baiskeli na waenda kwa miguu.
Lakini hawa sasa wenyewe wanajiona na wenyewe wanaingia sheli, wanataka wapite hii barabara hii ya hichi kidaraja kidogo ambacho cha watu ambao wanaingia sheli, wapigane push, yani na wenyewe wanaweka mababe, yani ili mradi tu wagombane tu.
Mm. Wapigane pushi na wenye magari. Mm. Mm.
Sasa imetokea ajali tena nyingine pale kwenye kile kidaraja, umeona. Na hii yule mwendesha baiskeli alikuwa anaona kabisa kile kidaraja ni kifinyu, akawa analazimisha apite kuingia.
Kuingia. Mm.
Tayari yule mwenye gari alikuwa amesha ingia, umeona. Kwa hiyo pale ikaenda ikatokea ajali.
Ajali sasa.
Lakini hii sio daraja tu hili la hapa, pia kuna daraja la Ibinzamata, na penyewe wamewekewa ile daraja ya Ibinzamata lenyewe ni kubwa, lakini pale kuna movement kubwa ya magari na vyombo vyote vya moto.
Ndio. Na kenyewe ni kaduchu hivyo hivyo. Ni kubwa. Mm.
Sasa serikali ikaona iweke sehemu yao pia ya kupita.
Pembeni.
Hawatumii kile kidaraja cha pembeni, wanakuja kutumia hili daraja kubwa ambalo linapita magari na pikipiki na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi ajali zingine ambazo zinatokea za waendesha basikeli na nini, tutakuja tuwalaumu tu hawa watu wa vyombo vya moto kwenye maeneo kama haya. Umeona? Ile eneo ni hatarishi, linaonekana kabisa, na tumeshawaambia mara moja mara mbili. Wewe hata kama kusoma hujui na picha pia uione kwamba mimi sistahili kupita huku, natakiwa nipite huku.
Nipite hii kuna sehemu ya kuchepuka huku pembeni.
Mimi njia yangu ni ya kuchepukia huku, wewe unataka uende ukachepukie huku.
Mm.
Tuache hayo mambo, tusirudie tena. Mwisho wa siku tunakuja kusababisha ajali ambazo hazina msingi.
Ndio upo katikati.